Unapofanya mema hakuna anayekumbuka, lakini ukikosea jambo dogo basi hakuna anayesahau. Basi haya huwa tunayakuta katika Wizara ya Afya. Mazuri mengi hayasemwi.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Nassor Ahmed Mazrui amesema hayupo tayari kuona anafeli katika majukumu aliyopewa na kusisitiza uwajibikaji kwa watendaji wa wizara hiyo ambao wanabeba maisha ya binadamu. Ameyasema hayo mara baada ya kukabidhiwa wizara hiyo na aliyekuwa kaimu waziri wa afya Simai Mohamed Saidi na kuwahimiza watendaji wa Wizara ya Afya kushirikiana ili kutekeleza majukumu yao ya kazi kwa ufanisi.
Cha msingi niombe tu kwa upande wa wizara na wote mliokuwepo hapa, na sitatafuna maneno. Mheshimiwa Waziri, mimi natoka Chama cha Mapinduzi, wewe unatoka chama cha ACT Wazalendo, lakini jamii una heshima yako na unatambulika, na Rais amekuchagua wewe katika mmoja wa wasaidizi wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo sisi wote ni mawaziri, tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja sote baina ya watendaji. Kwa hiyo niombe watendaji wote wa wizara, mashirikiano mlionipa mimi bila kuangalia chama cha siasa, kila mmoja anatakiwa amheshimu, amtambue kiongozi wake waziri, regardless ya kuangalia anatoka chama gani.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri amenikaribisha. Nashukuru sana na nyinyi mlivyokuja, ni ishara tosha kwamba na nyinyi mmekuja kunikaribisha. Asanteni sana. Mimi leo sina mengi, toka machache sana, lakini kwanza nimefurahi sana kwamba Mheshimiwa Rais kaniteua kuchukua wizara hii, kwamba amekuwa na imani kubwa kwangu kwamba nitaweza kumsaidia katika wizara hii. Wizara ziko nyingi, lakini mwenyewe kachagua hii. Kwa hivyo naamini kwamba ana imani na mimi, na kwa hivyo na mimi nina imani kubwa kwake na kwa wananchi wa Zanzibar wote, na sitothubutu kumwangusha. Lakini ili nifike malengo hayo sasa, kuna mambo lazima nipate msaada kwenu. Bila nyinyi kunisaidia sitoweza kutimiza yale ambayo kwamba matumaini ya rais kwangu au kwetu. Kwa hivyo ningeomba sana kabisa, la kwanza kabisa, kama mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyosisitiza mara tu baada ya kuingia madarakani, ni suala la umoja. Mheshimiwa Rais anazungumza umoja wa Zanzibar nzima,
Aidha, Mazrui akatumia kikao hicho kuwasisitiza watendaji wa Wizara ya Afya uwajibikaji katika kazi zao.
lakini umoja wa Zanzibar nzima utapatikana kwanza ukianzia katika sekta ndogo ndogo mpaka ukafika kwa ukubwa. Kwa hivyo kwanza nahimiza umoja wa wafanyakazi sote wa Wizara ya Afya, sote tuwe kitu kimoja. Tukishindwa hapo hatuwezi kuweza kudeliver. Na mimi bwana, kwa taarifa yenu, sikubali kufeli. If there is failure, bora niachie ngazi, lakini nikifanya kazi yangu lazima ifanikiwe. Namweka Mungu mbele, lakini nawaweka wenzangu bega kwa bega. Kwa hivyo nyinyi ndio wenzangu, ningeomba mashirikiano yenu ya dhati, sio mashirikiano ya mdomo. Nataka mashirikiano kutoka ndani ya dhati ya nyoyo zenu. Na mimi sipendi kufichwa wala sipendi kuficha. Nakwambia jua uso wako na wewe niambie jua uso wangu. Siendi kukusema nyuma na mimi usiniseme nyuma, niambie mbele ya uso wangu.
Pia amewahimiza watendaji hao kusimamia utendaji wa kazi na kuwataka kuondosha tofauti zao za kisiasa ili waweze kuwahudumia vyema wananchi.
Mimi sipendi kufichwa wala sipendi kuficha. Nakwambia jua uso wako na wewe niambie jua uso wangu. Siendi kukusema nyuma na mimi usiniseme nyuma, niambie mbele ya uso wangu. Hiyo ruhusa wala sitokasirika, nitafurahi sana. Kwa hivyo naomba mashirikiano yenu, naomba tushauriane, tukosoane, Kwa lengo moja tu la kujenga Wizara ya Afya ambayo kwamba itakuwa inawajibika kwa wananchi. Kwa hivyo kama nilivyosema Mheshimiwa Simai hapa, mimi natoka ACT Wazalendo, lakini katika wizara hii hakuna ACT Wazalendo hapa. ACT Wazalendo mwisho Vuga, mwisho wake Vuga, na CCM mwisho hapo Kisiwandui. Katika wizara hapa hatutaki CCM, hatutaki ACT. Tunafanya kazi kitu kimoja kwa malengo ya kutoa service, kuwapa huduma Wazanzibari wote bila kujali chama chake, itikadi yake, mambo haya kwangu mie hakuna. Lugha hii niliwaambia wazaa biashara pole, nikaambia mimi natoka Kafu, lakini biashara ya Kafu inaishia Mtendeni, hapa wizarani hakuna. Na CCM imalizike Kisiwandui, hapa hakuna.
Tayari serikali imejipanga kuhakikisha inatoa huduma bora za matibabu ya kibingwa, ambapo baadhi ya vitengo vimefanikiwa kupunguza idadi ya wananchi wanaopelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.